Kutoka Dar es Salaam, karibu tena kwenye kipindi cha Nyanda za Dunia. Jina langu ni Onesmo Sangalali na hii ni Global TV. Shambulizi la Urusi lasababisha vifo vya watu watatu nchini Ukraine. Lakini pia tutatazama Israel na Hamas, hakuna vita tena, usitishaji wa mapigano waanza rasmi. Watu watatu wameuawa na wengine watatu kujeruhiwa katika shambulio la kombora la Urusi kwenye mji mkuu wa Ukraine, KYIV. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema hayo kwenye mtandao wa kijamii wa X. Watu watatu wameuawa na wengine watatu kujeruhiwa katika shambulio la kombora la Urusi kwenye mji mkuu wa Ukraine, yakiripotiwa pia na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine. Amesema hayo hii leo katika chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii wa X. Mamlaka ya kijeshi imesema kituo cha metro cha Lukianivska kilichoko karibu na jiji la KYIV kimefungwa kutokana na uharibifu mkubwa wa mashambulizi hayo ya Urusi. Kituo hicho kipo karibu na kiwanda cha kutengeneza silaha ambacho kimekuwa kikilengwa mara kadhaa na mashambulio ya makombora ya Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi yenyewe imesema kwamba shambulio lake hilo kwenye kiwanda hicho cha kutengeneza silaha za masafa marefu aina ya Neptune kimeharibiwa kwa kiwango kikubwa. Kwingineko, Rais Zelensky amesema watu 10 wamejeruhiwa katika shambulio la Urusi katika mji wa kusini mwa Ukraine, pamoja na uwezekano wa wengine bado wapo chini ya vifusi. Usitishaji vita uliosubiriwa kwa muda mrefu kati ya Israel na Hamas umeanza rasmi baada ya kuchelewa kwa dakika za mwisho kwa karibu saa 3. Mapigano hayo yaliendelea kupita muda uliowekwa awali saa 2:30 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki, huku jeshi la Israel lilisema Hamas imeshindwa kutoa majina ya mateka watatu wa kwanza waliopaswa kuachiliwa kwa mujibu wa masharti ya makubaliano. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambaye ilithibitisha kwamba orodha ya majina ilikuwa imetolewa na kwamba usitishaji vita utaanza kutekelezwa kuanzia saa 5 asubuhi kwa saa za huko, sawa na saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki. Sasa familia nchini Israel zinasubiri kuachiliwa kwa mateka ambao wamekuwa wakishikiliwa na Hamas zaidi ya miezi 15. Huko Gaza, ndege za kivita zisizo na rubani ziliripotiwa kutoweka kutoka angani wakati makubaliano hayo yakianza kutekelezwa, na malori pia ya misaada yalianza kuingia Gaza kupitia kivuko cha Kerem Shalom. Awali ya kwanza ya usitishaji wa vita inatoa wito kwa Hamas kuwaachilia mateka 33 katika kipindi cha wiki 6, wanajumuisha wanawake, watoto na mateka zaidi wa umri 50, rasimu iliyotazamwa na CBS iliweza kusema. Na rais mpya wa Lebanon Joseph Aoun amesema kwamba Israel lazima iondoke kusini mwa nchi yake kufikia tarehe za mwisho Januari 26 mwaka huu iliyowekwa ili kutekeleza kikamilifu makubaliano ya Israel na kundi la Hezbollah. Rais mpya wa Lebanon Joseph Aoun amesema leo kwamba Israel lazima iondoke kusini mwa nchi yake kufikia tarehe ya mwisho Januari 26 iliyowekwa ili kutekeleza kile ambacho makubaliano ya Israel na kundi la Hezbollah ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa mwaka jana. Matamshi yake yanafuatia hotuba ya kiongozi wa kundi la wanamgambo wa Hezbollah Naim Qassem ambaye alishutumu Israel kwa kukiuka usitishaji wa mapigano. Rais Joseph Aoun aliwaambia wakuu wa Umoja wa Mataifa hasa Antonio Guterres aliyekuwa ziarani kuwa ni muhimu kwa majeshi ya Israel kuondoka katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu kusini mwa nchi hiyo na kwa muda uliowekwa makubaliano yalifikiwa tarehe 27 Novemba mwaka uliopita. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pia ambaye alikuwa ziarani nchini Lebanon hapo jana alisema ni lazima kuharakisha utekelezaji wa usitishaji wa vita kati ya Israel na wanamgambo wa Hezbollah. Rais wa Korea Kusini aliyeondolewa madarakani Yoon Suk Yeol alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza jana Jumamosi kwa ajili ya kusikilizwa kwa kesi muhimu ambayo itaamua kuhusu kuongeza muda wake wa kuzuiliwa huku wapelelezi wakichunguza maombi yake ya sheria ya kijeshi yaliyoshindikana. Wafuasi wa Yoon walikusanyika nje ya mahakama na kuzozana na polisi Alipowasili kwa gari wiki kadhaa baada ya kuliingiza taifa hilo katika machafuko baada ya kuiweka nchi hiyo katika amri za kijeshi. Mapendekezo ya rais huyo Disemba 3 mwaka jana ya sheria ya kijeshi yalidumu kwa saa 6 pekee, huku wabunge wakipiga kura licha ya yeye kuwaamuru wanajeshi kuvamia bunge. Baadaye Rais Yoon alishtakiwa kwa bunge na akakataa kukamatwa kwa wiki kadhaa akiwa amejificha katika makazi yake yenye ulinzi mpaka alipowekwa kizuizini siku ya Jumatano baada ya uvamizi wa alfajiri. Mtandao wa TikTok umezimwa rasmi nchini Marekani, ambapo kuanzia jana Jumamosi app hiyo iliondolewa rasmi kwenye majukwaa ya Google na App Store, huku watumiaji ambao tayari walishakuwa na app hiyo kwenye simu zao wakiripoti kwamba haifunguki tena. Mahakama ya juu nchini Marekani ilitoa uamuzi kwamba Januari 19 mwaka huu ndio siku ya mwisho ya mtandao huo kutumika na kupatikana nchini Marekani mpaka wamiliki wake watakapotii matakwa ya serikali ya Marekani. Serikali ya Marekani ilitoa masharti kwa TikTok lazima, kama inataka kuendelea kuendesha shughuli zake nchini Marekani, lazima iuze tawi lake la Marekani kwa raia wa nchi hiyo, ikisisitiza kwamba hilo ni lazima lifanyike kwa sababu za kiusalama. Hata hivyo, kampuni mama ya TikTok ByteDance kutoka nchini China imeshindwa kutekeleza matakwa hayo na kusababisha sheria ianze kuchukua mkondo wake kwa app hiyo kufungiwa rasmi. Hata hivyo, taarifa za ndani zinaeleza kwamba Donald Trump, rais mteule wa Marekani anayetarajiwa kuapishwa hapo kesho Januari 20, ameahidi kutoa muda wa siku 90 kwa mtandao huo kurekebisha mambo ya msingi yanayotakiwa kwa mujibu wa sheria. Hivyo huenda TikTok yenye watumiaji wengi nchini Marekani ikaendelea kupatikana tena Marekani baada ya Trump kuapishwa. Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa Iran Masoud Pezeshkian walikutana katika ikulu ya Kremlin Ijumaa ya Januari 17 mwaka huu na kufanya mazungumzo kabla ya kusaini mkataba wa ushirikiano wa kimkakati. Mkataba huu unalenga kuimarisha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili huku kukiwa na vikwazo vikali kutoka nchi za Magharibi. Kulingana na taarifa kutoka Kremlin, makubaliano hayo yanahusisha maeneo mbalimbali kuanzia biashara na kijeshi hadi sayansi, elimu na utamaduni. Huu ni mkataba mpana utakaosaidia kuimarisha uhusiano wao katika nyanja zote muhimu. Ziara ya Pezeshkian inafanyika wakati ambapo rais mteule wa Marekani Donald Trump yuko karibu kuapishwa akiwa na ahadi ya kusimamia usitishwaji wa vita nchini Ukraine na kuchukua msimamo mkali dhidi ya Irani. Putin alisisitiza kwamba makubaliano haya mapya yanatoa msukumo wa ziada kwenye maeneo yote wanayoshirikiana na hivyo kuimarisha uhusiano wa nchi hizo mbili. Moto mkubwa ulitokea siku ya Alhamisi katika mojawapo ya mitambo mikubwa zaidi duniani ya kuhifadhi betri iliyoko katika eneo la Moss Landing kaskazini mwa California. Tukio hili lilisababisha taharuki kubwa na kuathiri jamii za karibu, huku mamlaka zikichukua hatua za haraka kuzuia madhara zaidi. Kwa mujibu wa ripoti ya gazeti la The Mercury News, sehemu ya barabara namba 1 ililazimika kufungwa kwa muda ili kuhakikisha usalama wa watumiaji wa barabara. Aidha, wakazi wapatao 1500 waliamriwa kuondoka katika maeneo ya Moss Landing na Akron Sloan kama tahadhari dhidi ya uwezekano wa kuenea kwa moto na kuathiri maisha ya watu. Kituo hicho cha kuhifadhi nishati kinachojulikana kwa uwezo wake mkubwa wa kuhifadhi nguvu za umeme kwa kutumia betri za kiwango cha juu ni sehemu muhimu ya miundombinu ya nishati mbadala katika jimbo la California. Moto huu umeibua wasiwasi kuhusu usalama wa mitambo mikubwa ya betri ambayo inategemewa sana kwa kuhifadhi nishati inayotokana na vyanzo kama vile upepo na jua. Hadi kufikia muda wa ripoti hii, juhudi za kuzima moto zilikuwa zikiendelea na idara ya zimamoto ilikuwa ikishirikiana na maafisa wa nishati kuzuia madhara zaidi na kuchunguza chanzo halisi cha moto huo. Hali ya hewa yenye upepo na joto inaweza kuwa imechangia kwa kiasi kikubwa kuenea kwa moto. Maafisa wa afya na mazingira walitoa onyo kuhusu uwezekano wa kuathiriwa kwa moshi wa sumu uliotokana na moto wa betri, wa kutoa wito kwa wakazi waliokuwa karibu na eneo hilo kubaki ndani ya nyumba na kufunga madirisha. Pia waliwashauri wale waliokumbwa na matatizo ya kupumua kutafuta msaada wa matibabu mara moja.
Moto huu unakuja wakati ambapo nishati mbadala inaenea kwa kasi zaidi duniani, huku changamoto za kiusalama zikibaki kuwa mojawapo ya masuala muhimu yanayohitaji ufumbuzi wa haraka. Maafisa wanatarajiwa kutoa taarifa kamili baada ya uchunguzi wa kina kukamilika. Mnamo Alhamisi Januari 16 mwaka huu, roketi ya SpaceX aina Starship ilipata hitilafu na kulipuka muda mfupi baada ya kurushwa katika jaribio lake la tano la safari. Tukio hili lilitokea katika kituo cha uzinduzi cha SpaceX kilichoko Boca Chica, Texas. Ingawa hatua za awali za uzinduzi zilionekana kwenda vizuri, roketi hiyo ililipuka ilipokuwa ikirejea duniani baada ya kutenganishwa na nyonge zake. Hadi wakati wa ripoti hii, bado SpaceX walikuwa bado hawajatoa taarifa zaidi kuhusu chanzo cha mlipuko huo. Hata hivyo, kampuni hiyo pia imekuwa ikisisitiza kwamba majaribio haya ni sehemu ya mchakato wa maendeleo na kwamba kushindwa ni fursa ya kujifunza na kuboresha teknolojia yao. Mkurugenzi mtendaji wa SpaceX Elon Musk alieleza nia yake ya kuongeza idadi ya majaribio ya Starship hadi kufikia 25 mwaka huu, ingawa mpango huu unahitaji idhini kutoka kwa mamlaka ya shirikisho la usafiri wa anga nchini Marekani. Licha ya changamoto hizi, SpaceX inaendelea na juhudi zake za kuunda roketi inayoweza kutumika tena kikamilifu, ikiwa na lengo la kuwezesha safari za anga za juu kwa gharama nafuu zaidi na kupeleka binadamu kwenye mwezi na sayari ya Mirihi katika siku zijazo.
Tunazikusanya habari kutoka mashariki mpaka magharibi, kaskazini hadi kusini. Tunakusogezea dunia, tunakuletea habari, uchambuzi, kisha kwa pamoja tunakuletea popote ulipo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.